Dr. Asumisenye Mwaisabila, na leo kulikuwa na hafla hapa. Bahati nzuri tumebahatika kukutana na askofu hapa, ngoja ajitambulishe yeye ni nani na pia kuelekeze kulikuwa na nini kwenye kanisa hili. Karibu mtumishi wa Mungu.
Yeah, asante. Kwa ufupi ni Bishop Dr. Robert Ngai, ni katibu mkuu wa kanisa hili la AGGCI. Kimakazi nimetokea mkoa wa Geita na tumefika mahali hapa kwa shughuli moja kubwa, kufanya ibada ya shukurani. Hii ni baada ya kutembea katika tunaita wakati wa matengenezo ya kanisa. Tumetembea kwa takribani miaka wa 9 sasa, na katika miaka hii 9 tumeona vile Mungu ambavyo ametupigania, ametutetea, ametulinda. Wakati wa matengenezo ya kanisa kuna changamoto nyingi sana zilijitokeza ambazo kimwili, kibinadamu zingepelekea pengine kuvunjika moyo, kukata tamaa. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, ametutia nguvu hata kufikia siku hii ya leo hivi tulivyo kama unavyotuona. Na tulikusudia ama kukubaliana kwa pamoja kwamba ibada hii ya shukurani tuifanyie kwa baba yetu Askofu Mkuu Asumise Mwaisabila hapa Gilgal, Mwanjelwa Mbeya, kwenye kanisa letu kuu tunaita Yerusalemu yetu AGGCI. Kwa hiyo mbali ya kufanya tu ibada ya kumshukuru Mungu, lakini kwetu sisi pia kwa huyu baba ambaye ni hazina ambayo Mungu ametuachia kutoka kwa muasisi mwenza waliokuwa wakitumika naye, hayati Dr. Moses Kulola. Kwa hiyo tunaamini mafuta ya Kulola kutoka kwa Bwana yako kwa baba yetu huyu muasisi. Kwa hiyo kufika kwetu hapa sisi ni Yerusalemu. Kwa hiyo tumekuja kukanyaga eneo la baraka, eneo la neema, na hivyo ibada yetu ilikuwa ni kumshukuru Mungu kutokana na mema mazuri ambayo Mungu ametukirimia. Na baada ya ibada hii tunatoa wito kwa kila mtu mwenye wito wa kumtumikia Mungu popote pale alipo, milango AGGCI iko wazi. Tunawakaribisha, karibuni sana wake kwa waume katika kumtumikia Mungu kwenye eneo la uchungaji, eneo la uinjilisti, eneo la ualimu na kadhalika. Milango iko wazi, tunawakaribisha. Tuna matawi yetu sasa tayari. Leo tulikuwa na askofu mkuu wa kanisa letu la AGGCI kutoka Zambia, AGGCI askofu mkuu kutoka Malawi na timu yake walikuwa mahali hapa. Lakini pia tuna matawi yetu Rwanda, Burundi na kwingineko tunaendelea kufungua. Kwa hiyo popote pale mtu alipo ambapo unaisikia sauti hii na kunitazama, natoa wito, natoa mwaliko kwamba milango AGGCI iko wazi katika kumtumikia Mungu. Hatuna kizuizi, hatuna ukabila, hatuna upendeleo wao wote. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki. Amen.
Amina, ubarikiwe sana baba.
Amen. Asante sana.
Tunashukuru sana kuongea na katibu mkuu wa kanisa la AGGCI.
Amen.
Mungu akubariki sana sana.
Amen.
Ni kushukuru kwa wito wako mzuri na maono mazuri ya kuja kufanya ibada nzuri kubwa ya shukurani.
Amen.
Tanzania nzima iko hapa Gilgali Mwanjelwa AGGCI.
Amen. Amen.
Basi ni jambo la kutoa shukurani kwa katibu, maana katibu mara nyingi ndio mbeba maono na mwenyekiti wake.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Asante.
Tunawakaribisha, karibuni sana.
Asante.
Amen.
Amen, amen.